Yes, habari za wakati mtazamaji wa GMTV, asante asante sana kwa kuendelea kutufuatilia na kuendelea kuwa karibu ya GMTV. Sasa karibu sana katika ulimwengu wa kiburudani, sehemu pekee ambayo utaelimika, utajifunza, lakini pia zaidi zaidi utaburudika. Sisi ndo sisi bana, basi jongea. My name is Nice Sauti na Nasi, siku zote nakwambia mwenda pole hajikwai, mdogo mdogo ndio mwendo. Lakini pia Rough Road huwa haina tuta. Rough Road haina tuta, Rough Road haina zebra. Basi tuanze pamoja kwa moja zaidi. Hii hapa kutoka Plus One Code Marekani, ambapo taarifa zinasema star wa muziki wa Marekani anafahamika kama Robert Sylvester maarufu kama R. Kelly amehukumiwa hii leo Juni 29, 2020 kifungo cha miaka 30 mara baada ya mahakama kumtia hatiani kwa makosa ya kingono mbele ya Jaji Ann Doley baada ya kukubaliana na hoja za upande wa mashtaka. Katika hukumu hiyo ya kihistoria katika sekta ya muziki, Jaji Ann alisikika akisema umma lazima ulindwe dhidi ya tabia mbaya kama hizi. Hukumu ya R. Kelly inakuja ikiwa ni takriban miezi 10 baada ya kupatikana na hatia katika mahakama ya shirikisho ya Brooklyn, New York, Septemba 2021. Hukumu hiyo inajiri miaka 14 mara baada ya R. Kelly kuondolewa mashtaka 14 ya kesi ya pornografia ya watoto huko Illinois. Kelly ambaye pia anakabiliwa na mashtaka yanayohusiana na ngono katika jimbo la nyumbani la Illinois na Minnesota. Awali waendesha mashtaka walimwomba jaji kumhukumu R. Kelly kifungo kisichopungua miaka 25 kwenda jela. Hukumu ya R. Kelly mwenye umri wa miaka 55 kifungo cha zaidi ya miaka 25. Yaani hawa waendesha mashtaka walimwomba jaji amhukumu R. Kelly kifungo kisichopungua miaka 25 pekee. Lakini R. Kelly alikamatwa mwaka 2019 dhidi ya tuhuma hizo ambazo alifikishwa mahakamani, huku moja kati ya vitu vilivyoelezwa ni kwamba alimuoa Aaliyah alikuwa na miaka 15. Hivyo ndio vitu ambavyo vimesababisha R. Kelly, star wa muziki kutoka hapa Marekani, akiweza kupata mvua ya miaka 30 gerezani. Kazi kweli kweli. Endelea kuwa karibu na GMTV, tukuburudishe, tukuelimishe, lakini pia tukufahamishe yale ambayo usoyajua. Asante.